Wewe, ule. Ule. Ah, wewe kuja. Kuja hapa nataka kukuele.
Ni nini?
Niko na ukuja nikueleze kuna utaku niko nayo yenye ni ya high class.
Sitaki udaku tafadhali, niko very busy na nataka kufanya kazi yangu. Enda kwa kazi yako.
Sasa hata hujui ni utaku gani nataka kuambia, si ungoje nikueleze nikuone.
Na sitaki kujua tafadhali. Please, niko busy.
Ah, angalia huyu. Wewe ubaya yako nikikuelezea kitu saa zingine
Sitaki.
sasa wewe ule matope ubaya yako ni hiyo. Ukisha na kitu kikufanyikia, wewe kuja hapa nikuelezee shida ya ni nyama nini iko.
Chebasude, tafadhali uko na dakika 1 na sekunde 10 na ngapi? Na sita unielezea haraka haraka, mimi niko na kazi yangu.
Nikuulize. Kuna mtu mwingine mwenye anaweza kuwa ako hii area anaweza ama uko peke yako ama uko na company?
Haya, sinanga kampuni mimi, kampuni ile tunafanya si unajua ni ya mama kaya hii.
Mimi siulizi mambo za kampuni hizo, nauliza yani kama kuna mtu mwingine huku area anaweza sikia story zetu.
Okay, wewe unaangalia unaona nani?
Asioni mtu.
Hapa tunakuanga na nani?
Ah, kuna sasa. We, ule matope. Sijui hata nianzie wapi. Woi.
Anza.
Unaona hiki huyu kiki mtu huyo hapa kumeumana, hii hoteli kuna mambo inaendelea yenye hata sielewi. Unaona haka kama mtu kanaitwa pahali yake.
Manager.
Eh?
Ehe.
Pahali yake nakwambia mambo yake inataka kuisha, anataka kufanya nini? Kutuwacha.
Haja. Bali yake amepata kazi ingine mzuri sasa yana.
Sio mambo ya green. Angalia huyu wewe sasa, mtu ukisikia mtu anataka kukuacha ama anakuacha, hiyo inamaanisha nini?
Sana maanisha amefaulu kaona kitu inaitwa green na fusu fusu jazz.
Ah, pana.
Sasa
Hapana, wewe wacha hizo maneno. Inamaanisha mtu anataka kufanya nini? Kukufa. Si ndio nakuelezea, alafu unaringaringa hapa nini?
Kweta.
Eh!
Amekwambia anataka kukufa.
Hakuniambia hizi si mambo za kuambiwa, hizi ni mambo unajiangalilia wewe na macho. Ukiangalia mtu vile anakaa, vile anafanya mambo yake, unajua huyu mtu ni kuenda anaenda. Si uangalie bahali yake wewe mwenyewe.
Wa, bali yake.
Eh!
Okay, ni mgonjwa wapi? Unajua ni vizuri nielewe.
Ugonjwa zake ukicount ni karibu 17. Na nikuambie mama Kai hapa, kwani unafikiria amekuja kufanya nini? Ameleta madaktari.
Umesema madaktari wamekuja kwa sababu ya bali yake.
Ni pahali yake.
Anasumbuliwa na nini?
Ugonjwa kabisa zile ako nazo nimekwambia ni mingi, lakini wacha nikuambie, we hata sikiza tu vile huyo mtu anakohoa. Akikohoa hivi virus yake ni ile dangerous, haijawahi onekana hii dunia.
Elewe. Ninaonanga, unajua najiulizanga swali moja. Mtu ni manager. Mtu mshahara yake kulingana na yetu ni mara 10. Mtu ni yeye kiongozi yetu na hanoni.
Si ujiulize basi kwa nini?
Sasa tufanye namna gani Chemasunde?
Ile kitu tunatakana kufanya hapa, huyu mtu akikuja kwako hivi, ebu kimbia, kimbia kama mkalenjin hotari, because atakufinish. Akikuja right enda left, akikuja kulia enda kushoto, yani msikutane kama unajipenda.
Hey,
Na sasa si ndio hiyo nimekuletea nini mambo, at least unaelewa. Sasa ukijipata umepata ugonjwa, shauri yako, na usijaribu kunishikisha nani.
Lakini Chemasunde wewe amekuambukiza.